Haleluya.
Amen.
Na ukitaka kuhakikisha haya, siku moja tembea na mume wako kwa miguu. Kama mna gari usipande gari. Alafu apite mdada amependeza. Unajua kitu gani kitatokea? Na ni wajanja, hawageukaji hivi kama wewe unavyogeuka. Yaani kuna namna tu anapiga jicho kimtindo. Unanielewa? Yaani unaona kabisa hapa mzee kadata, hapa mzee kavutiwa. Sijui unanielewa? Kuna namna wanapigaga jicho hivi. Hapo mwenzangu na mimi kila siku kagauni kako kamejikunja hapo hapo. Alafu unasema shetani, wanaume hawataki mwanamke mchafu. Unanisikia?
Amen.
Unakuja chumbani pesa iko kwenye kochi, ndio sebuleni hapo. Wengine tenzi za rohoni iko kwenye karo ya kuoshea vyombo. Kwa madai kwamba yeye ni Mpentekoste, anaimba tenzi kila wakati. Wanaume wanataka nyumba imepangika.
Amen.
Na nimekuja kugundua ndoa za Wapentekoste ndio zinaongoza kwa matatizo. Tangu nilipoanza kufundisha mafundisho ya ndoa, nikagundua ndoa nyingi ambazo zimekuwa za hovyo hovyo ni za Wapentekoste. Wameokoka kuliko Biblia, wameokoka kuliko Roho Mtakatifu. Sijui unanielewa? Kila kitu yeye ni dhambi, kila kitu yeye ni dhambi. Mbona maandiko yako wazi? Vitu ambavyo ni dhambi vinajulikana na ambavyo ni ubunifu vinajulikana.
Hapo hapo.
Mwanamke lazima uwe mbunifu.
Hapo hapo.
Haleluya. Pentekoste hata akimwona mtu amejiweka kimekapu chake, ai anaanza. Mwambie mwenzako hizo lugha za kimaskini wewe. Kama kuna watu wanatakiwa kupendeza ni watu wanaomjua Mungu. Kama kuna watu wanatakiwa kutembelea magari mazuri ni sisi wanawake tuliomwamini Yesu. Haleluya. Juzi nilikuwa nazungumza na wanawake kule airport, kuna kanisa moja kule. Nikawa naambia mwakani wanaandaga makongamano kila mwaka. Wakasema Pastor Leah, tunawishi kila kongamano letu wewe unakuwepo. Sasa nikamwambia mwakani nikija nikute magari ya wanawake yameongezeka. Tuache kuombaomba lifti za waume zetu. Ndio maana unakuja kanisani mguu mmoja umepaka mafuta, mguu mwingine hujapaka mafuta. Unajua kwa nini? Ulipaka mguu mmoja, baba anapiga honi pipi pipi. Unanichelewesha kanisani wewe Mama Penina. Nitakuacha. Kwa Mama Penina anakuja na wigi kalichana upande mmoja, upande mmoja limevurugika, anawahi lift. Mwanamke tumefundishwa mambo ya ujasiriamali. Kafanye kazi wewe na gari yako mwenyewe. Ukitaka kutoka unaenda kwenye kioo kama mchungaji katufundisha. Niliona alikuwa anawafundisha style, mimi sio mtaalamu sana, lakini alikuwa anawafundisha nenda kwenye kioo, jiangalie sawa sawa. Ukitoka mwanamke amefanya nini? Hata mume wako ndio maana wakati mwingine hapendi kuongozana na wewe. Ngoja nikuibie siri. Najua mwingine anasema jamani mume wangu anakuwaga na haraka. Sio haraka, wewe ni mchafu.
Ah. Kumbe.
Kwa naona ukitembea naye haufanani. Zamani alikuwa akitembea na wewe. Hebu njoo mwanamke mmoja hapa. Mwanamke mmoja aje hapa mbele.
Jamani wanawake sije. Ah,
Zamani mume wako alikuwa anasikia raha akitembea na wewe, naenda hivi, napiga piga story, mmeshikana vimikono. Lakini sasa hivi unajua nini kinatokea? Nenda nyuma. Baba yupo huku, mama anafuata nyuma. Alafu akikutana na watu sasa, mfanyakazi wangu huyo huko nyuma. Maana haufanani naye. Hebu vaa sura ya mke, usiwe na sura ya house girl. Haleluya. Wanawake wengi wamekaa wanatuletea huruma kama wasichana wa kazi. Kaa kama mke wa mtu bwana. Haleluya. Haleluya. Kwani dakika zangu zimeshaisha? Aha, bado. Haleluya. Kaa.
anasema usiwe kama Mmasai na mke wake. Maana kule kwetu Masai.
Nilikuja kugundua ukitaka kujua kwenye gari amepanda mke na mume, kuanzia leo wewe angalia tu. Waga kama wako kwenye jamu, kila mtu anakuwa busy na simu yake. Uongo kweli? Hawana hata story. Mama yuko busy anawasapuka, baba yuko busy na Facebook, wanasubiri nini? Foleni. Lakini baba akiwa na mchepuko kwenye gari, simu zimewekwa pembeni, mastori yanayopigwa humo na mabusu humo humo barabarani. Wewe uko wapi maidia? Mwambie mwenzako wewe uko wapi? Niwaambie kitu, makahaba wanaiba waume zetu, hawatumii vitu vikubwa, wanavitumia hata wao haviwezi. Nikwambie, mbona uitikii? Mbona uitikii? Wanatumia vitu vidogo vidogo ambavyo na sisi tunaviweza. Unajua wanatumia vitu gani? Wakati mume anafika, anaenda kudakwa pale mlangoni na mabusu ya moto moto. Sawa, anapewa Wanaume ni wachache, wala haipo hiyo. Kila Eva na Adamu wake. Lakini jamani, tukirudi sasa huku tuko peke yetu wanawake tutende. Siku hizi wanaume wameadimika. Ila msiende.
Hawajasikia.
Siku hizi wanaume wamefanya nini jamani? Nikakuta niko kwenye basi ya BM imeandikwa abiria chunga mzigo
wako.
Ukisoma kitabu cha Yeremia, Biblia inasema Mungu amefanya jambo jipya. Mwanamke atamlinda mume wake. Mume wako unamlinda kwa namna gani? Lile neno mwanamke atamlinda mume wake lililotumika pale linatokana na neno la Kiebrania, sema ehe. Linatokana na neno la Kiebrania lenye maana ya kuzunguka au kuzingira. Ndio ulinzi ambao unazungumzwa pale. Kuanzia leo mume wako akichelewa tofauti na ule muda umezoea, piga hata video call. Si anakwambia niko kwenye foleni? Si ni mume wako? Si ni wa ndoa? Piga video call mwambie baby, nataka nikuone, pole na foleni. Lakini kumbe unataka kujihakikishia kweli yuko kwenye foleni. Atakwambia niko kwenye foleni, kumbe yuko guest na mwanamke. Na wewe mwenzangu, yeye ndio yuko kwenye foleni. Kuna wanawake ni wazembe, unajua. Kila kitu yeye ni ndio. Hapana, unalo jukumu la kulinda mume wako. Nisikilize nikwambie, wakati anakuchumbia wewe, sio kwamba ulikuwa peke yako. Kulikuwa na wasichana wengi, wengine walikuwa ni warembo kuliko wewe. Mimi kuna wasichana pale kanisani kabisa walikuwa wanamtongoza mume wangu, naomba nioe, maana siku hizi unajua hata wanawake wanatongoza. Sasa mimi nikiwaangalia kweli nilikuwa naona ni warembo, wana shepu zao. Yaani mimi nikijiangalia nasema hapa nina kibarua cha ziada. Haleluya. Haleluya. Yaani nikimwangalia mtu. Sasa jamani, alinipendea nini? Unajua kuna wakati unakaa mwenyewe unakuta wewe, tena mimi alinipendea nini? Sasa kama alishanipenda, alafu niwe mzembe, haiwezekani, lazima nimlinde. Na kwa taarifa yako sasa, sio kwamba alipokuoa waliacha kumfuatilia. Unajua tu Pentecoste twingi au tumama tunapohudhuria sana kwenye ibada huwa tunajidanganya. Nilishavaa shela bwana. Ulishavaa shela, utabaki na shela la harusi. Utakula dagaa na mchicha kila siku. Mchepuko atakula chipsi kuku. Upo mama?
Chezea wewe.
Unanielewa? Na ndio kitu ambacho kinaendelea. Wewe unakula dagaa huku kila siku. Kwa nini? Kuna majukumu uliyaacha. Si nimezungumza kule mwanzoni, kuna majukumu uliyaacha. Yaani wewe uko mchovu mchovu, wewe acha uchovu uchovu mwanamke jamani. Acha kuwa mchovu mchovu. Iwe kwenye game usiwe mchovu. Iwe kwenye majukumu yako ya nyumbani usiwe mchovu mwanamke. Kuna wanawake tunaita wagonjwa. Yaani kila kiamka hii ubavu, sijui na huko Arusha wapo. Ovyo. Yaani kuna mwanamke atakiamka hii mgongo, hii Wanawake wa Kiebrania hawako hivyo.
Kiuno, kiuno.
Wanawake wa Kiebrania ni shujaa.
Amen.
Haleluya. Wacha wewe kuwa mzembe mzembe kila kitu. Hey, hata juisi tu baba chukua tu hapo kwenye friji, si nilishafanya.
Ha?
Akienda kwa kahaba anampa na ndio hakumbukagi kurudi. Hapo sasa ndio unakuja kamasi debe, machozi gunia moja. Jamani shetani. Na wachungaji na sisi ngoja nikwambie, afu Mungu anaona mchungaji kichwa cha mwenda wazimu na anayeombewa wote kichwa cha mwenda wazimu. Unajua kuna vitu naombea afu Mungu anaona hana sababu ya kujibu kwa sababu tatizo ni wewe mwenyewe. Wanawake mnanielewa? Kumbuka upendo wako wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Mwanamke,
Shetani hana aibu. Ameshinda.
mwanamke, kumbuka upendo wako wa kwanza. Mwambie mwenzako kumbuka upendo wa kwanza.
Kumbuka upendo wa kwanza.
Kumbuka ule upendo.